Maelekezo kwake, timu yake aliyoiunda, yeye ameagiza kama ifuatavyo au ameamua kama ifuatavyo. Kwanza, shamba hili ambalo lina mgogoro, shamba namba 9/1 na 9/2 ambalo zamani lilikuwa linajulikana shamba namba 9 Lupunga, ni mali inayomilikiwa eneo hili kihalali na Bwana Tarik Saleh Ahmed na kampuni ya Bathawab Investment kupitia hati miliki namba 300 namba 32975/1 na 32975/2. Kwa hiyo kwa maamuzi ya Mheshimiwa Waziri ambayo ndiyo ninayatamka hapa kama alivyonielekeza, mmiliki halali wa shamba hilo Bwana Tarik Saleh Ahmed. Pili, kutokana na maamuzi hayo, wananchi wote ambao wako ndani ya shamba hilo wameingia ndani ya shamba hilo isivyo halali na ni wavamizi, na kwa maana hiyo wanatakiwa kuondoka. Ndio maamuzi ya Mheshimiwa Waziri, ndio maamuzi ya serikali. Pia mimi naagiza kwa nafasi yangu nikuelekeze rasmi katibu tawala mkoa wa Pwani, lakini mwelekeze pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha, kaeni tu tufuatilie wale viongozi wote walio katika mamlaka yetu ambao wamejihusisha na mgogoro huu, kuchochea migogoro hii katika eneo hili, wachukuliwe hatua. Nimeagizwa hivyo, maamuzi ya Mheshimiwa Waziri kaniagiza, na mimi naagiza wale wote ambao wamejihusisha kwa njia moja au nyingine, wakati inafahamika maeneo haya yanamilikiwa kihalali kwa hati za serikali, wachukuliwe hatua. Kila mtu mamlaka yake ichukue hatua. Katibu tawala mkoa huko hapa, mkurugenzi huko hapa, mheshimiwa mkuu wa wilaya huko hapa. Hatutaki na tumechoka. Badala ya kufanya shughuli za maendeleo, watu wanaendeleza migogoro, wanawadanganya wananchi, wanawapotezea muda wao, wanawapotezea fedha zao, lakini wanachochea migogoro ambao wanajua si halali. Maagizo mengine ya Mheshimiwa Waziri kwangu kama mkuu wa mkoa ni kuhakikisha viongozi wa serikali za mitaa kutojihusisha tena na masuala ya uuzaji wa ardhi. Agizo langu kwa watendaji wa serikali na mamlaka zote zinazohusika, uuzaji wa umiliki wa ardhi, uuzaji wa ardhi ufate taratibu, sheria, kanuni na taratibu za ardhi. Viongozi wa serikali za mitaa wasihusike katika masuala ya kuuza ardhi. Ukweli ni kwamba ndiyo chanzo kikubwa kilichotufikisha hapa, na hili ninaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya kwenye mabaraza yote ya ardhi ya halmashauri kwenye mkoa wa Pwani, maagizo haya yaende, tuwaandikie, na mimi ni kamisa pia ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, nitawasilisha kwenye kamati yetu, kwenye kamati ya siasa mkoa upande wa chama, viongozi hawa wasijihusishe na masuala ya kuuza ardhi. Na mwisho tunawaagiza wanaomiliki maeneo. Sasa hili najua kamishna, ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri kwako, kuna utaratibu jinsi gani wewe utashughulika na watu ambao wana maeneo halafu hayaendelezi. Lakini kwa upande wa maamuzi hapa kwa wananchi, maamuzi ndio hayo, maamuzi ya Mheshimiwa Waziri. Timu imefanya uchunguzi na ameridhika, amejiridhisha Na ameamua kwamba umiliki ule wa Lupunga kama nilivyosema, na tumeweza kuzuia hao wengine sasa wasiendelee kuleta migogoro na wananchi. Yale maeneo kama yana hati, ukiingia eneo lenye hati ni jinai. Asante, tuendelee mgogoro unaofuata. Uchunguzi na mapendekezo ya timu, aliipitia taarifa hiyo na kutoa maelekezo au maamuzi yafuatayo. Kwanza, shamba namba 30/1 linamilikiwa halali na kampuni ya Transcontinental Forwarders Limited kwa hati waliopewa miaka 99, kwani hati hiyo bado haijabatilishwa, ni hati halali na walipata eneo hilo halali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, maamuzi yake kwenye shamba hili ameamua kwamba kwa kuzingatia uchunguzi uliofanywa na taarifa ya timu aliyounda na mapendekezo, na amekubaliana nayo na ameamua mmiliki halali wa shamba namba 30/1 ni Transcontinental Forwarders Limited. Pili, maamuzi ya Mheshimiwa Waziri kama ambavyo amenielekeza kwamba baada ya kuamua hivyo anawaagiza Transcontinental Forwarders Limited waendelee na shughuli za uwekezaji kwenye eneo hilo kwa mujibu wa makubaliano yao na serikali. Na kwa maana hiyo wale wote ambao wameingia ndani ya shamba hilo wameingia kinyume cha taratibu na sheria na ni wavamizi na waondoke mara moja. Aidha, Mheshimiwa Waziri ameridhia, kwa sababu nimewaambia mimi nilishakuja hapa nikaunda timu ikachunguza swala hili na kulikuwa kuna mapendekezo ya kutoa square mita za mraba 500 eneo kwa kila mwananchi, wale 214 wapewe eneo la ukubwa mita za mraba 500 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Lakini Mheshimiwa Waziri anasema naye ameridhia mapendekezo yale na ameagiza Transcontinental watoe eneo la makazi kwa watu 214 ambapo kila mmoja apate eneo la mita za mraba 500. Gharama za upimaji zitagharimiwa na wenzetu wa Transcontinental, wananchi watagharimia gharama za kumilikishwa. Sasa mimi niseme haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Waziri, lakini mimi nilikubaliana na nyie tofauti. Nilipokuja hapa tulikubaliana kwamba tuzungumze, tuelewane, na tukaomba wenzetu wa Transcontinental wakaridhia kutoa eneo, lakini kwa masharti kwamba endapo katika watu 214 tukiendelea kukataa makubaliano yale, tukaenda ngazi zinazofuata za kimahakama, za kisheria au ngazi yoyote ya rufaa, makubaliano yale yanakufa. Ndio tulikubaliana. Mmekiuka. Tulikubaliana kwamba tulimalize kwa utaratibu wa maelewano, kwamba tukielewana likawa limeisha, atatoa mita za mraba 500 kwa kila mwananchi, wale 214 wapate sehemu za kukaa. Kwa maana hiyo, baada ya kwenda ngazi iliyofuata, makubaliano yale yalikuwa yamefanya nini? Yamekufa. Lakini mimi ni nani? Mheshimiwa Waziri ameagiza, mimi sina uwezo wa kupinga maagizo ya kiongozi wangu, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri mmepeleka, amefikiria haya makubaliano na anamwagiza Transcontinental, pamoja na kwamba mlikiuka makubaliano, itoe mita za mraba 500 kwa wale wananchi 214 kwa ajili ya makazi. Gharama za kupima mchoro Atalipa Transcontinental, wananchi watalipia tu gharama za umilikishwaji. Maagizo mengine ambayo ameniagiza na mimi nimewaagiza na waagiza watendaji wangu, wasaidizi wangu, timu yangu kwamba halmashauri ya mji na halmashauri ya mji mdogo ni maeneo ambapo ardhi ina taratibu zake. Hata ukitaka kujenga lazima upate kibali cha ujenzi. Simamieni hayo, kwa sababu watu wameenda wanajenga maeneo bila vibali vya ujenzi, na kimsingi unapojenga eneo bila kibali cha serikali, kibali cha ujenzi, unatakiwa uvunje kwa gharama yako. Serikali ikivunja au atakayevunja watakudai gharama za kuvunja. Sasa mimi niseme tusimamie haya, mkurugenzi huko hapa, na maagizo hayo katibu tawala mkoa ni kwa halmashauri zote za mkoa wa Pwani. Huo ni utaratibu wa kisheria, ni maelekezo ya kisheria. Huwezi kujenga bila kuwa na kibali cha ujenzi sehemu ambapo imeshakuwa ni mji au mji mdogo. Tumemaliza hayo, ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Tuendelee shamba lingine. Ni ukubwa wa hekta 737.6 ni Transcontinental Forwarders Limited kama ambavyo tume imeeleza, wameeleza hapa yaliyobainika. Pili, wale wote ambao wameingia katika maeneo hayo wameingia kinyume cha taratibu, wamevamia maeneo yanayomilikiwa kihalali na mtu mwingine. Tatu, haya ni maagizo ambayo amewatoa kwa watendaji wa wizara yake kwa yale maeneo ambayo hati zimetolewa juu ya hati, ameagiza zitolewe katika daftari la hati, umiliki wa hati. Ina maana ni hati batili hiyo. Kamishna na watu wa wizara ni ya kwenu, ameshawaagiza. Lingine ambalo ametuagiza sisi ni kuhakikisha kwamba watendaji wetu wa serikali za mitaa kama ambavyo tumeona katika shamba lililopita wasijihusishe na masuala ya uuzaji wa ardhi. Nne, mmiliki ashughulikie eneo hilo kwa mujibu wa taratibu ambazo serikali imewekwa, na mambo mengine ni kati ya mmiliki na kamishna wa ardhi. Kwa upande wa wananchi, maamuzi ya Mheshimiwa Waziri ni hayo kwamba eneo lile pia linamilikiwa kihalali na Transcontinental, na unaona ameelekeza hapa kwamba ilikuwa ni mashamba ya mkonge kuanzia mwaka 1938. Sasa nimewasomea maamuzi ya Mheshimiwa Waziri, ndio hayo. Mwisho tuna UFC. Sasa UFC Mheshimiwa Waziri amelitolea maamuzi pia, lakini wakati tunakuja hapa tunafahamu kulikuwa kuna kesi ya watu 32 ambapo kesi ile serikali ilishinda, lakini kuna watu wengine wamefungua kesi tena, na kwa mujibu wa taratibu na misingi ya utawala bora, na hakuna aliye juu ya sheria, haturuhusiwi kujadili kuifanyia maamuzi kesi iliyo mahakamani. Tunaweza kufanya hivyo tu iwapo pande mbili zinazohusika zitaiomba mahakama iruhusu zizungumzwe nje ya utaratibu wa kimahakama. Sasa hatujapata taarifa hiyo, hatujapata ridhaa hiyo, tunachelea kulitolea maamuzi kwa sababu liko mahakamani. Tunafuatilia, tukiona mazingira yataruhusu kuja kulifanyia maamuzi tutawaambia. Tukiona mazingira hayaruhusu, kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaingilia maamuzi ya mahakama. Tutasubiri mpaka mahakama itakapotoa maamuzi yake. Nimewambia niwashukuruni sana. Nilikuja hapa kusoma maamuzi ya Mheshimiwa Waziri kulingana na tume aliyounda. Yote niliyosema hapa nimesema kama mkuu wa mkoa, lakini nimeagizwa nije nisome nieleze yale ambayo Mheshimiwa Waziri ameamua. Kwa hiyo ni maamuzi ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi, na ndiyo maamuzi ya serikali Kwa migogoro hii ambayo tunaifanyia maamuzi leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.